Maendeleo ya jengo la hospitali ya Sabato Pasiansi yamefikia katika hatua nzuri, ambapo hadi sasa ni baadhi ya sehemu tu ndizo hazijakamilika. Akikagua maendeleo ya ujenzi huo, naibu waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Dr. Angeline Mabula amesifia hatua zilizofikiwa, lakini pia akatoa ushauri kwa wamiliki.
Kwa hiyo basically tumebakia na mambo machache kama fittings. The moment tukimaliza basi tutawaalika waje kuangalia tena.
Sawa.
Jambo la pili, tunashukuru watu wa TANESCO.
Mm.
Tungeweza kununua transformer kwa milioni 30, lakini wamekubali kutusaidia hiyo transformer.
Mm. Okay.
Yeah. Sasa ya wametoa ya bure.
Umeitoa bure. Okay.
Yeah, so of course kuna vile vitu vingine ambavyo vimetugharimu milioni 15 kama na laki 7 hivi. Hiyo ni kwa habari ya hospitali, na tumejiwekea malengo kwamba by December imemalizika kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Sasa hivi tuko ghorofa ya pili na ya tatu wanafunga waya na internet system.
Mm.
Na hiyo tumeweka target ya August to September.
Okay.
Mambo mengine ni kuishukuru serikali kwa ajili ya kuondoa pango la kulipia viwanja vya kanisa. Unafahamu wa Sabato
Hiyo ni ya Dr. Jacob.
ya hapa mjini tuna makanisa kama 184. Sasa ni vingi kweli, lakini sasa walipoondoa hilo pango huko nyuma tulikuwa tunadaiwa kabla ya hiyo.
Mm.
Sasa ni shida kidogo, kwa sababu ukitaka kuweka hata huo halmashauri wanakuambia no, usiweke. Tuambia jamani, mtuwekee schedule ya kulipa pole pole, wasema hapana, tunataka zote. Tuambia jamani, hizi sadaka za washiriki, na sadaka za washiriki tusaidieni, tuwe tunalipa kidogo kidogo, hatuwezi kukimbia, sisi ni waumini.
Mm.
Kwa hiyo Bwana akikuja.
Mnadaiwa shilingi ngapi za nyuma? Na tuishukuru pia serikali ya awamu ya tano kwa kuondoa pango kwenye nyumba za huduma za ibada na maeneo mengine ambayo pengine hayazalishi. Kwa kweli hilo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais ambaye aliridhia hili lifanyike na akasema lifanyike kuanzia pale ambapo sheria imetungwa ambayo sasa inaangukia kwenye mwaka wa fedha. Lakini madeni ya nyuma kulingana na sheria ya zamani bado yanapaswa kurudi kulipwa. Sasa kilio chenu ni katika ulipaji, mnalipaje? Sasa mimi niseme tu kwamba nitawaomba muandike barua, commitment letter, ambayo mtaonyesha malipo yale mtayafanya kwa awamu ngapi, lakini yanatakiwa kuwa ndani ya mwaka wa fedha mmoja. Kwa mfano sasa hivi tuko August, kwa mpaka kufikia 30th June mwe mmemaliza kwa maana ya makanisa, na mmesema yako makanisa mengi. Kwa hiyo hii tunahitaji ile commitment, tukiipata basi watu wa halmashauri tutawaambia kwamba kuna hii commitment lazima pia tuisimamie, na tumeweza pia kutoa hata kwa wengine ambao walikuja na shida, lakini kulikuwa na ile sheria ile GN namba 347 ambayo pia ilikuwa inaonyesha kuna masuala pia ya msamaha mle, lakini lazima uzingatie zile taratibu. Kwa mnaweza mkachukua hiyo GN namba 347 mkaangalia zile conditions zilizopo, alafu na nyinyi mkaeleza mtafanyaje. Lakini kwa maana ya kulipa, nadhani ndani ya mwaka mmoja huu wa fedha bado mnaweza mkajipanga vizuri mkalipa. La tatu, nimetembelea kituo cha afya kama ambavyo mmenitembeza, ni mara yangu ya pili kuja hapa. Nataka kuchukua fursa hii kwa ndani ya moyo wangu kabisa kuwapongeza sana, kwa sababu wakati tumekuja, nilikuja hapa na Dr. Kigwangalla akiwa bado naibu waziri. Aliangalia kwa sababu yeye ni taaluma yake, alielekeza mambo mengi na mimi nikaa nayashika mengine alikuwa anaelekeza kama mbunge wa jimbo, lakini kule kote ulikonipitisha kwa kweli nimeona kilichofanyika katika yale maelekezo ni kama mmeyafanya yote.
Sambamba na hilo, pia ameendesha zoezi la uzinduzi wa santuri muonekano wa kwaya Adventista wa Sabato Pasiansi Mwanza, pamoja na ufunguzi wa makambi, ambapo yapo maombi yaliyoombwa kama kanisa kusaidiwa, hasa madeni ya majengo, ambapo Mheshimiwa Naibu Waziri amewaelekeza taratibu za kufuata na kuliacha hilo swala kwa serikali. Mmoja ya waalikwa hapa ni diwani wa kata ya Kawekamo ambaye anatumia nafasi hii kama mwenyeji wa kata hii kuzungumza kwa niaba ya wananchi.
Wamekaa na EWURA, wametuletea bili kubwa ya maji. Mheshimiwa Naibu Waziri, tunajiuliza sisi Wanailemela na Wanakawekamo, Ni kitu gani kimeongezeka kwenye ziwa Victoria mpaka tukaongezewa bei hizo? Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri, ambaye pia wewe ndiye mbunge wa jimbo letu la Ilemela, nikuombe, yawezekana leo umekuja kutoa salamu za kwako kwa ajili ya kualikwa kuwa mgeni rasmi, lakini tunasema kamtue mama ndoo kichwani.
Kuna wachache wanaotaka kutumia kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi kutaka kupotosha. Kilichofanyika sicho ambacho kinafanyika katika maeneo yetu. Sasa mimi kwa sababu bahati nzuri tunaye diwani ambaye ni mjumbe wa bodi na anazo taarifa zote ambazo mnatakiwa mzifahamu na muone ni jinsi gani wale wanaotuuzia maji kule mitaani ambavyo wanapotosha na kutufanya pia tuonekane kwamba serikali imepandisha bei ya maji kwa ajili ya kuwakomoa wananchi. Hapana, kuna tatizo la kiutendaji hasa kwa wale wanaouza maji.
Asante Baba Askofu, Mheshimiwa Mbunge, waheshimiwa madiwani, meza kuu kwa ujumla, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Baba Askofu na Mbunge, Naibu Waziri, kama malalamiko yalivyo kuhusu ongezeko la maji, maji yameongezeka kutoka shilingi 700 mpaka 1250 ambalo ni ongezeko la shilingi 525. Naomba nifafanue hivi, mwenye simu akamate na ashike kalkuleta ili tuondoke wote kwa pamoja. Uniti moja ina lita 1000. Kwa hiyo hapo unachukua shilingi 700 ya zamani unagawa kwa shilingi
Pipa 5 ndoo 50.
700, unagawa kwa shilingi 50, utapata jibu ndoo zamani tulikuwa tukiichota kwa shilingi 14. Sasa hivi kwa bei ya sasa ya 1225, ninachukua 1225 unagawa kwa shilingi 50. Ndoo moja ni shilingi 24.5. Je, kuna kitu unaweza kununua kwa shilingi 24? Jibu ni hapana. Kuhusu taasisi kama hapa tulipo, taasisi uniti moja yenye lita 1000 ni shilingi 1620. Ukigawa kwa 50 unapata shilingi 32.4 kwa ndoo moja. Vioski magati kwa lugha nyepesi. Vioski uniti moja ni shilingi 875. Ukigawa kwa 50 unapata ndoo moja shilingi 17.5. Natoa line na naomba mkawe mabalozi wangu pia huko. Hao wanaopandisha maji tutawanyang'anya umiliki wa maji. Bei ya maji haijapanda popote. Kama mtu alikuwa anauza ndoo shilingi 100, aendelee kuuza shilingi 100. Kama alikuwa anauza 50, aendelee kuuza shilingi 50. Kwa sababu shilingi 24 kwa ndoo unakwenda kumuuzia mtu maji 200, haikubaliki kwa Tanzania hii. Haleluya.
Mimi ni Edmund Ruta, Barmedastv.